Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Kupenda na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Ukimpenda mtu unampenda tu, you can love everybody. Mapenzi yako ndo yanahama kwenda kwa mtu mwingine. Lazima ujue kutofautisha. When it comes to sex, wanasema hivi, when you have a good sex, ukipata mapenzi mazuri lazima uzimie. Uko kuzidisha hiyo bwana Nedi. Balo kama hizi ambazo unavalia kwenye video, mimi navalia kwenye tour basi.
Sijawahi kuvaa hiyo kwenye video kwanza kabisa.
Yaani mtoto kadata na rangi
Yaani mtoto anamuelewa baba wa kambo.
Sababu Mnyamwezi.
ya baba wa kambo.
Anaona kwanza huyu Barnaba kama sio babangu, mbona mweusi afu mfupi?
Kadata na rangi ya baba wa kambo mtoto. Anaona kama tuna mechi.
Mshaongea sasa, nipeni nafasi.
Ba.
Ushachua sumu kama Barnaba brother tu.
Sikilizeni. Yaani inaonyesha wazi kwamba mnaogopa
Anaona Barnaba brother, Barnaba
Oya.
mashambulizi.
anamuita siku hizi Uncle Barnaba, Uncle Barnaba.
Faridi. Faridi. Kitu ambacho kijui.
Oya Mpemba, nilichogundua Mpemba ana kashfa sana.
Oya.
Hawanipi nafasi, wako watatu.
Ule uzinduzi Barnaba.
Wanaogopa kunipa kwa sababu nina madishi yao mengi.
Nakupa nafasi.
Ndio ninapochoka.
Nitaamwaga hapa.
Oya.
Yaani yeye na familia yake na ule zemzelo wake wote wako hapa.
Anamuua, anamuua, anamuua.
Kwisa anajua. Ya kwanza hapana, wanajua.
Yaani support yako kutoka kwa Kwisa.
Kitu cha kwanza, wasanii wote wale naobisha nao ni show zao nyingi wanalipa kwa Tigo Pesa. Lazima mlijue hilo. Kwa hiyo distance ya malipo iko tofauti kubwa. Nenga vipi?
Mimi.
Yaani unaonekana unamtamani Nenga, sio?
Ndugu yangu.
Barnaba.
Aingie kwenye 18 zako.
Kumbuka kwamba headphones za kwangu hizo.
Nakumbuka.
Asante.
Na mkubwa ulilala kwetu jana.
Na simu ya kwanza kisa simu ya kwanza alikurekebishia, sio ndio maana utakujua.
Hapana, usichokijua. Mimi nilikuwa nakaa Kinondoni. Geti la kina BILLNASS na kwangu linaangaliana. Alafu mwambie BILLNASS akwambie nyumba nilikokuwa nakaa mwanzoni haipishani na kwao, sema japokuwa nilipanga, ila mwambie akwambie.
Ulikuwa na wallpaper gani?
Ndio.
Na hiyo ilitengenezea hasira kununua viwanja vingi sana na kujenga makubwa. Kwa vile hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo sipendi
Kwa hiyo nataka kuniambia mpaka sasa hivi Barnaba anaongoza.
Nedi ana
Yeah, of course.
mkubwa.
Of course.
Ukitaka ujue wallet yangu, sikiza.
Na hiyo anaongoza kupitia mtu mmoja, hajaamini pale.
Sikiza. Sikiza.
Mimi niko upande wa Barnaba.
Sikiliza.
Mimi niko upande wa Barnaba. Yaani kwa kwingine mnitoe.
Sikiza mkubwa. Ukitaka nikwambie hiyo, tuko pamoja.
Barnaba mimi na wewe tumetoka mbali.
Uko pamoja na mstiri.
Tuko pamoja.
Sio pamoja naye.
Amia. Haya.
Namvutia spidi.
Kaka.
Kuzilisha hiyo wallet yangu sio ambayo katikati haina kitu. Yaani ina vikaratasi vingi, manake kadi za benki bado zinahitajika kuingia.
Na namba za simu.
Sikiza, kuna mtoto wangu mmoja alianza kusoma lakini anaongea Kiingereza cha ajabu ambacho huwezi kutegemea.
Yule mtoto mmoja. Toba.
Mkubwa.
Nani huyo swala?
Maria huyo. Afu watoto wangu ukitaka kuchunguza watoto wangu hawana madamshidamsha kuonekana swimming wani, lakini rangi zao zimeiva kama baba hapa mkononi. Wanakula vizuri, wanakula on time. Afu mimi ndo msanii ambaye sijawahi kuletwa kwenye Instagram kuhusu matumizi. Ujiulizi, sina tofauti na FID Q mimi.
Mama
Kabisa.
Bwana, analichukua soko analihamisha kila sehemu ili apate taji.
Utaniletaje? Huwezi kunileta mkubwa.
Ana vipointi vyake fulani.
Vya msingi mkubwa. Afu kitu kibao sikijua, na watoto wawili wanakaa na mama zao tofauti lakini wanahudumiwa vizuri.
Hawagombani.
Jaribu hiyo mkubwa, kama hujabaki kichwa. Unabaki kichwa mkubwa.
Tunasubiri ukomo wa Mpemba tuhamie huku tumalize.
Mpemba kashakwama, hana statement, hana.
Mimi nimemaliza, mimi nimemaliza, mimi nimemaliza.
Umemalizana na
Cheki anatamani uhamie kwa BILLNASS.
Kama ana cha kuongezea ongezea, tunampa pumzi, ongezea.
Cheki BILLNASS anamuomba.
Hamna, nimemaliza.
Hana. Mkubwa vipi?
Tuendelee hapo.
Eh?
Tuendelee hapo.
Kuwa vipi bwana?
Unasikia bwana kuna kikaribika.
Classic. Elisa Mupao.
Washa
Ezabie.
Mnafiki, Nenga mnafiki sana.
Ezabie. Ezabie.
Kabisa naomba samahani bwana.
Ezabie. Ezabie. Ezabie.
Barnaba ule akasema sema maneno huyo lakini.
Hata wewe mkubwa.
Mimi sisiki. Niko nawaelewa tu wanachosema, nimestushwa.
Kitu kibaya kama mkubwa huyu ana seti mwenyewe.
Na unajua mkubwa kasharejea sura ya kutendwa kwa sababu yeye mwenyewe ametendwa. Mkubwa tumwache.
Mimi na wewe tuna kibao cha kulalamika kutendwa.
Kabisa. Tunakuja hivi karibuni.
Ndio maana akaimba ile moyo sijui.
Ushajua.
Afu kitu ambacho hujawahi kujua sasa.
Tena mimi yangu inaweza kama mbaya kuliko hata Barnaba.
Hapana, kitu ambacho vijana hawajawahi kujua.
Kwa sababu mimi aliibuka na Handsome Boy, afu Handsome Boy na mela mengi, afu ile mkapendeza kuliko ninavyomjua na anatabasamu kuliko ninavyomjua. Afu hiyo ndio mara yangu ya kwanza kunywa bia mimi.
Baba unaendesha chupa.
Yaani unaona huyu msingi kwanza Handsome Boy afu kana na mela mengi.
Wapi? Ah, okay. Asante.
Swali moja Swali
So there's no coming back.
Uone come back.
Sikia. Swali la kwanza mimi niliulizwa.
Ndio siku niliyojifunza kumbe bia inatoa mawazo ndio siku hiyo.
Nisikilize. Sasa kwa mimi nimekuzidi zaidi, mimi sija kugusa bia.
Mkubwa mimi nampenda sana Barnaba.
Ni maneno kitu si.
Yaani katika watu ambao nawapenda.
Hatari.
Kaka. Alafu unajua juzi Steve kaniulizia.
Wewe ndugu yangu kabisa. Ndio. Where is daddy?
Yeah.
Where is uncle? Tena where is daddy?
Mimi kaniulizia mimi.
Sawa. Tanga.
Kila kicheza ile PS4 mnunulia na kukumbuka zaidi.
Mwanangu aliniona mimi kwenye shadow akaniambia, "Daddy, who is this?"
Hamjui kuisa.
Umeona kama
Kwa maana hajaizingatia kabisa ile Shilawadu Family Day sio mchongo wake.
Kabisa. Yaani
Yaani ile Shilawadu Family Day sio mchongo wake kabisa.
Umemgundua mtoto?
Yaani kule
Kwa hiyo akasemaje Steve baada ya kuona katika Shilawadu?
No.
Tena tungependa kujua.
Alichoshtusha ule ubuyu huwa anapewa shoini kwao kutafuna tafuna weekend. Akashangaa kuona kama ubuyu ni sponsor.
Unanadiwa na watu wakubwa.
Bwana umeona?
Ehe, tuambie, ehe tu.
Mtoto binafsi ni mnafiki.
Ehe, tuambie.
Binafsi ni mnafiki.
Kwa maana ile Shilawadu Family Day haizingatii kabisa. Sasa wanaendaga watoto wa nani? Sasa ile wanaendaga watoto wa nani? Maana mtoto wa Sidi anacheza na kuku. Shilawadu Family Day nataka kujua. Brandon najua hawezi kusogea kabisa.
Ehe, alipogundua kama ubuyu una sponsor watu akasemaje Steve?
No. Akushangaa akaniambia, "Daddy, Daddy, can I take yum yum?"
Na watu wako serious nalo.
Nikamnunulia mtoto wangu mchongo huko mbali sana, afu mchongo kwenye TV. Tulianza kufuatia supermarket alafu chaja. Kitu ambacho sikujua, sikupata shida kwa sababu nikatoka tu kuna ka supermarket fulani cha BILLNASS hapo pale Kinondoni. Nikaenda kuchukua pale nikampelekea mtoto akala.
Alisemaje kuhusiana na Sudi na ile?
Mtoto wangu unajua anapenda kucheza games za spiders. Sana. Sasa akaniambia, "Daddy, is it Spider-Man?" Nikamwambia, "No, mwanangu. This is TV show. Just enjoy yourself." I don't understand the language. Ukitaka ujue siri ya baba mwenye kuwa proud na mtoto wake, afu ogopa sana wasanii wanaweka vielele watoto wao kwenye Instagram. Ni waongo sana.
Apeleke matumizi yao.
Apeleke matumizi mkubwa. Kabisa mkubwa. Yaani ukiona mniga artist amepost mtoto wake kwa mwezi mara moja, basi ujue mniga ni anahudumia kweli kweli.
Tena mtoto wako ni mkubwa.
Yaani kafanya jada aonekane kama sio mtu.
No. No, hapana, afu wewe mimi msikize watoto wangu. Nataka nimwambie kitu kimoja mkubwa. Sikiza.
Umefanya je aonekane sio mtu.
Hapana. Watoto wangu mimi maana gharama kubwa hivyo, lakini kitu cha ajabu hujawahi kujua mkubwa. Majukumu akinizidi sana huwa naenda sokoni mwenyewe kununua mizigo. Unajua bei ya viazi wewe? Kitu sichojua mdogo wangu mimi najua mpaka ndimu, bizari, mdalasini, mchakuchaku, si tangawizi. Alafu ni yani kwenye hiyo sekta ni mzuri sana. Sipendi kuona watu mnagombana na producer. Sipendi kuona mnapata tabu. Njoo tuna producer yako pale. Tia naye ngoma. Usende mbali, baki na sheli le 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 le. Vibao vyako huwa una vilemba. Unajua kwa nini nimekuja kuona una vilemba sana vibao vyako? Kwa sababu huwa una nini?
Kama alipia studio. Ilikuwa studio yake Sigeva.
Unaharibu nyumba mwenzio bwana.
Barnaba. Ina vilema kwa sababu huwa analipa.
Barnaba. Iko kibao
Uhakika.
Au sende mbali, baki nami, yo masholi le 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 le. You're my beautiful. Nakupenda.
Kwa na vilemba kwa sababu
Sitaki wende wakatelo, sitaki wende biba kesho, sitaki wende ukatelo. Huyo ndo Mpemba mmoja tu mkubwa, acha.
Kwa Kigamboni.
Mwaka 2020 naacha kuimba. Sitaki kuimba tena. Sitaki kuimba. Sitaki.
Kubwa kapewa budget, unajua kama ile nani iliyokimbia alokimbia Bili ya Nairobi.
Nakuomba sana bwana.
Sasa ndio watu na waume zao na wanawake za watu. Alafu kitu kibaya ni kwamba mimi sina mtoto. Unafanana kabisa na mtoto.
Kaletewa mahitaji ya mtoto kakimbia.
Bahati mbaya binafsi
Kaka. Nisikize bwana. Wewe
Kaka, ukizungumzia mahitaji ya mtoto hawezi kunishinda.
Lengine nikirudi Dar es Salaam kwa sababu ya tabia yako mbaya kutuharibia THC naenda kumwambia gari.
Tunaamini
Nishamwambia kama unakifanya kwa Karen.
Kaka,
Tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tabia.
Rudisha kwa simu pale, rudia.
Rudi.
Imeisha hiyo.
The boy. The boy rudi.
Hapana.
The boy
Umri kwa mdogo.
Wewe una mimi.
Bana, makofi kwa BILLNASS kwa kweli. Safi sana, safi sana.
Na ile supermarket ile tutaleta faili la TRA.
Wanalipa, mimi nishapata
Kaka, supermarket iko official kabisa.
Imebaki kidogo Hapana, dada nitafuta usingizi.
Hapana,
Iko kidogo saizi ya divai kama kanisani.
Ya Rosari. Olichiza.
Kaka.
Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Eh? Ala.